Kuwa mabingwa wa ligi kuu.
Alianza Jamhuri Kiwelu Julio na akatangazia umma akasema toka apewe Mashujaa hajawahi kufanyaje? Kufungwa. Yeye kama kocha amechukua goli 3. Kwa hiyo kama kocha ana haki ya kusema, lakini wakati kocha wa Coastal Union anasema kwa kutumia nini? Mdomo. Nafsi yake unajua. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu asiyojua ubora wa Simba. Lakini kwa sababu yeye yuko kazini, hawezi kusema kwamba leo Simba anakwenda kufanyaje? Kufunga. Lakini ukweli ndani ya nafsi yake anajua ubora wa Simba. Ubora wa Simba sasa hivi ubora wake sio bara Afrika tu, ubora wake dunia kwa ujumla. Juzi kelele umezisikia.
Nimezisikia.
Kaonyeshwa simu Tilio Fernand akahema. Akasema hili goli bora la dunia.
Kumbe bado linawauma lile goli.
Kwa hiyo wanaumia sana. Ubora wetu unajulikana. Moja, unajulikana kwa sababu ya uwezo, lakini pili unajulikana kwa sababu tuna wachezaji wenye quality kubwa. Simba ndio klabu pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati inakwenda kufunga goli, dunia inakwenda kusimama. Kwa hiyo kocha wa Coastal Union ana haki ya kusema kwa sababu yeye ni mfanyakazi, lazima aseme. Lakini ubora wa Coastal Union wa Simba Sports, Coastal Union unafanyaje? Wanaujua.
Leo anajua anakufa.
Yes, na maneno haya leo yaweke. Baadaye niulizeni, baada ya mechi kwisha mpelekeni kipaza sauti. Atasema tumefungwa na timu yenye ubora kubwa.
Lazima akili hilo.
Lazima akili hilo.
Sheikh Mikoi, taarifa ambayo inaenea kwa kasi hivi sasa na kitu ambacho kina trendi sana ni juu ya aliyekuwa mlinzi wa zamani wa Manchester United na pia vile vile aliyekuwa mchezaji wa timu ya England. Kwa kile ambacho kilichotokea pengine upande wa pili kama imewagusa hivi, goli la Clatous Chota Chama bado linawauma kiasi hicho. Sheikh Mikoi Kisugu ameshindwa kujizuia mara baada ya kuoneshwa lile goli na kusema ni goli ambalo linatakiwa liingie kupambania goli bora la dunia.
Waswahili wanasema kuna muda panapo ukweli uongo unafanyaje? Unajitenga. Na sisi waandishi tunasema kila siku tunaongea na ninyi. Tukisema Simba ndio watu wa football, mtuelewe, mtukubali, mtupe sapoti. Leo maji na mafuta vimeanza kufanyaje? Kujitenga. Alichofanya Rio Ferdinand amekwenda kuzungumza ukweli katika kile ambacho afanyaje alichokiona na uzoefu wake wa football, kwa sababu huwezi kuwazungumzia mabeki bora wa England bila kumtaja Rio, na anajua ubora wa nini wa goli. Alipokwenda kusema goli hili bora alikuwa yuko sawa sawa. Lakini wacha niseme, Yanga si watu wa mpira, sio watu wa mpira.
Yanga ukiwa una maana gani Mikoi?
Yanga ni watu wa siasa.
Twa siasa tena.
Na ndio maana leo anaamua makusudi dhahiri shairi ujio wa Rio Ferdinand wanaujua. Kuna muda wanapambana, wanataka kubadilisha taswira kwa namna ambavyo waonekana alivyokuja Rio Ferdinand sio sahihi. Niwakumbushe mashindano ya CHAN, Yanga anakatiwa goli na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini
Ile Aziz Ki ile.
ya Aziz Ki. Wakati wa mashindano tunafanya ufunguzi hapa, Rais wa shirikisho barani Afrika CAF Motsepe anasema goli la Yanga lilikuwa goli halali.
Halali.
Simba gani alitukana?
Hapana, ilikuwa kim
Simba gani aliyoshawishi? Maana yake mtu wa kimpira amekwenda kuzungumza jambo la kimpira.
la
Rais wa FIFA anakuja kwenye nchi hii. Rais wa Dar es Salaam Young Africa akamwambia timu yetu mafunga 5. Akamwonyesha alama kidole.
Sema.
Lakini sisi kama watu wa Simba, sisi si football. Vipi wao leo? Shida mkiwa watumia, alafu akili zikifanana, hamwezi mkafanya jambo likawa la maana.
Kwa hiyo wale akili zao zimefanana shehe.
Ukiwa mtu ambaye wewe unaishi kwa kupewa ajenda, nenda kaseme, na unakwenda kusema, jichunguze, hauko sawa sawa.
Na
Huwa siku zote napenda kumkumbuka rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Siku moja wakati yuko Lindi anakwenda kuongea na walimu. Wakati huo walimu waligoma, walimu za shule za msingi. Mheshimiwa Jakaya aliwapigia hadithi wale walimu ya ndege mbayuwayu na ndege gong'ondo. Maisha ya mbayuwayu yanajulikana chini, maisha ya gong'ondo yanajulikana juu ya nini? Juu ya mti.
juu ya mti.
Lakini iko siku Mbayuwayu akaona maisha si ya kukaa chini, akamfuata Gong'ondo juu, akamwambia Gong'ondo, nifunze na mimi niweze kuishi maisha ya raha, wanaopita chini ya kina Kisugu niwe nawaona, kwa sababu muda wote wanaweza kunikanyaga na miguu yao. Akamwambia ili ukitaka kuwa kama mimi naweka jiwe kubwa, nenda juu mita 100, ukirudi ligonge jiwe ile kwa nguvu. Ukiweza kufanikiwa kugonga jiwe, maana yake mti utakuwa mwepesi kufanyaje? Kuutoboa. Mwamba akaenda juu Mbayuwayu. Wakati anarudi anajiuliza ugumu wa jiwe lile kokoto, nikiligonga nitakuwa hai mimi? Alipofika karibu ya jiwe Mbayuwayu akapiga chenga kakaa juu ya mti. Gong'ondo anamuuliza vipi, ambaye jiwe kubwa, nikiligonga mimi nakufa.
Ndio kama upande wa pili.
Kwa hiyo mwanadamu mwenye akili timamu ukiambiwa changanya na zako. Shida mainfluencer wa Yanga atakachoambiwa ndio hicho hicho. Iko siku akatokea mtu akamwambia nendeni mkamtukane mkuu wa nchi, watatukana.
Wale mainfluencer wa Yanga.
Yes. Hivi leo kuna mtu anatamka anasema Rio Ferdinand ni mchezaji wa kawaida.
Wanasema mvunja kuni.
Mvunja kuni. Guys. Na ndio maana nikasema wenye fani zao warudi. Mpira ni fani. Godi arudi akafanye kazi yake ya kupika wali.
Godi
arudi akafanye kazi yake ya kupika biriani.
Ni mpishi.
Ndio. Mzee wa Maokoto arudi akafanye kazi yake kubwa jinga lile. Lakini niwapongeze sana watu wa Simba. Wamekuwa watu wa mpira na kuwa watu ambao wanaonyesha misimamo juu ya timu yao. Mimi niseme tu, hakuna shabiki aliyepita kwenye nyakati ngumu kama mimi, kwa sababu tulikwenda kutofautiana mawazo na watu wa Simba, na hiyo ndio nyumba bora.
Mimi pia najua kwa Yanga.
Nyumba bora lazima mtofautiane nini? Mawazo. Mkiona kwenye familia mawazo mtofautiane, mna shida kwenye nyumba. Hata wewe baba una watoto watano, ukirudi kila siku na maharage watoto wanakula wanalala, jua mimi sina watoto. Anatakiwa mtoto mmoja aseme mimi baba maharage ananizuru ananitia gesi, sio kila siku maharage, mimi nataka samaki.
Na Shemikoi mara baada ya jana afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ali akasema akija Ronaldo tunamuonesha tena kama kawaida.
Amesahau Ahmed, mimi namkumbusha sio Ronaldo, tuna Messi tutamuonyesha.
Kila atakaye kuja lazima aone.
Lakini niseme kabla ya kumuonyesha Messi, kabla ya kumuonyesha Ronaldo, watu wanamlaumu Minal. Mmoja katika watu wanaofuatilia channel za Ulaya ni Rio Ferdinand. Alichofanya Minal ni kumkumbusha, lakini goli lile alilianza kuliona kabla hajaja wapi? Tanzania.
Alikuwa kashaliona tayari Mikoi.
Na ndio maana Minal wakati anamuonyesha alistuka. Mpaka wewe kumbe unalo ile goli.
Watu wakasema ile swali lilikuwa ni la kimipango mikakati hivi. Manake Leo amekuja kwa ajili ya AFCON.
Rio Ferdinand ni mtu wa mpira, amekwenda kuuliza swali la nini? La kimpira. Nipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nimpongeze sana Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Paulo Makonda. Wanafanya kazi nzuri. Ila niwakumbushe wewe macho. Kuna watu wana mipango ya makusudi kwenda kuharibu mashindano ya AFCON.
Watu gani hao Mikoi?
Kuna watu wanatengeneza mikakati ya makusudi kuyatia doa mashindano ya AFCON.
Watu gani hao Mikoi?
Leo haiwezekani wizara imekaa inakwenda kubrandi mashindano ya AFCON, inakwenda kubrandi nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu mambo ya utalii, alafu wewe mpishi wa pilau unatoka huko unakuja unakashifu watu. Ndio? Ukicheka na nyani
ukicheka na nyani Shemikoi, mimi ni kushukuru sana.
hakuna mambo yake. Asante, nikushukuru sana na nyinyi waandishi wa habari. Moja, mnafanya kazi nzuri. Na imani baadhi yenu wengine mmetoka Dar es Salaam kuja kuchukua habari, lakini yote kwa yote, kabla tujafunga niwapongeze sana wana Simba wa Tanga. Wamenisupply sana wana Simba wa Tanga. Wakati nakuja niko kwenye basi nilichokuwa nafikiria tofauti ambacho nilichokutana nacho. Wamejitokeza. Kuna watu wametoka Majani Mapana, kuna watu wametoka barabara 17, kuna watu wametoka Pongwa, kuna watu wametoka Muheza, kuna watu wametoka Magoma. Hii yote kuna namna ambavyo wanakuja kuisapoti timu. Na niwaambie wachezaji wa Simba, mnadaiwa, wanaodai wanatanga na madeni wanakudaini, wanahitaji pointi 3 leo kutoka kwa Coastal Union ya Tanga.
Ni kweli.
Hawa watu wa Muheza kuja hapa dhamira na nia kuja kupata furaha. Nyinyi wachezaji wa Simba ndio mnaweza kuwapa hawa Wanatanga furaha.
Kweli. Sahihi baba.
Ninyi wachezaji wa Simba ndio mnaweza mkasababisha hawa wakirudi Muheza wakatambe vifua mbele.
Kweli.
Kwa hiyo kikubwa kupitia ninyi waandishi wa habari na imani kwamba wanawafuatilia vizuri wachezaji wa Simba watakuja kupambana. Na niwaibie siri Wanatanga, Chama ameamka salama, yuko vizuri, yuko sawa sawa. Libasse ameamka salama, yuko vizuri, yuko sawa sawa. Lakini niwaibie siri ya mwisho.
Ndio baba.
Innocent Riemba.
Ndio.
Kawaida anapiga chapati mbili, leo kaongeza chapati nne kwa sababu ya kazi.